Kama ni mwanamke mwenye mtoto ama unategemea kupata mtoto siku za usoni, weka mkono wako kwenye kichwa chako. Nataka niombee elimu ya watoto wako kuanzia sasa. Baba, naomba kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, naomba mama huyo aliyeweka mkono wake kwenye kichwa chake, ninamwombea kwamba elimu ya mtoto wake ikafunguke kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Inakataa kila roho ambayo iko kwenye maisha ya mtoto wake, ambayo inafanya mtoto wake asielewe darasani, ambayo imefunga akili yake, ambayo imefunga ufahamu wake. Mtoto anafanya vibaya darasani, mtoto haelewi. Mungu, namwombea kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba Bwana, akili ya mtoto wake ikafunguke kuanzia sasa, mtoto wake aanze akaelewa kuanzia sasa, akaanze kuwa na ufaulu mzuri kuanzia sasa, akili za mtoto huyo zikafunguke kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wengine ni akina mama wameweka mikono yao kwenye vichwa vyao na watoto wao hawako nao mahali hapo, lakini Mungu, ninaomba kuanzia sasa mkono wa mama huyo ikawe kama ni point of contact kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kama unaamini kupitia maombi haya ya kwamba akili ya mtoto wako inakwenda kufunguka, basi andika kwenye comment section ya kwamba akili ya mtoto wangu imefunguka. Nami naona kuanzia sasa mtoto wako hatafeli tena, mtoto wako hatafanya tena vibaya darasani, bali anakwenda kuinuka, bali anakwenda kufanya vizuri darasani. Matokeo yatakayokuja yatakwenda kushangaza kwa jina la Yesu. Matokeo yatakayokuja yatakuwa ni matokeo mazuri kabisa. Matokeo yake hayatakuwa mabaya kama ilivyokuwa mara ya kwanza, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kama umebarikiwa na maombi haya, usisahau kutufollow. This is Apostle Deus Sengo. Amen. Shalom. Peace.